Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana, kwa namna moja au nyingine amekuja kuweka ujumbe ambao ule ujumbe wa Diamond akiwa anajitetea kwa namna moja au nyingine kuhusiana na situation ambayo imetokea kati yake yeye na Zuchu, hususan ukizingatia kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, lakini ndio hivyo tena, Diamond ameonekana akiwa yuko na bebe mwingine, yani Diamond ameonekana yupo na msichana mwingine ambapo inasemekana kwamba ni kama atokea mwaka 2023 kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyokuwa amezungumza. Sasa Mwijaku mara ya kwanza aliposti akasema kwamba hizi video ni yeye mwenyewe Diamond amezivujisha ili apate kiki. Umeona, kwa mara ya kwanza, then hiyo posti akaifuta. Sasa hivi tena akaja akaposti tena hapa, akaweka hapa clip nyingi, akaweka posti nyingine ambayo imeandikwa ikiwa inazungumzia ule ujumbe wa Diamond, alafu akaweka na yeye pia caption yake tofauti na ile ya mwanzo alikuwa ameiandika kudai kwamba Diamond yeye mwenyewe amezivujisha ili apate kiki. Diamond aliandika kwamba kuhusiana na zile video ambazo zimevujishwa na Mange Kimambi, zikimuonyesha Diamond akiwa yuko na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Rita. Diamond akaja akajitetea akasema, bwana, nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani tokea mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia nimeachana naye takribani miaka 2 sasa hivi, lakini pia nimemueleza mwenzangu niliye naye na kuanza maisha mapya, tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia hizo klipu na kuziambatanisha na ujumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukurani. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. Sasa hiyo ndo posti ambayo Mwijaku ameiposti, alafu akaja akaweka caption yake sasa ambayo amelielezea hilo swala kiundani zaidi. Kwa mujibu wa Mwijaku, yeye maoni yake ameandika kwamba leo nasimama na Diamond sababu hii hali iliwahi kunitokea mnamo mwaka 2021. Yaani Mwijaku yeye ameiambatanisha, ameilinganisha au amefananisha hili tukio ambalo limemkuta Diamond na tukio ambalo yeye pia lilimkutaga mwaka 2021 akiwa na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Menina kama sikosei. Ambapo kuna video zilisambaa zikiwa zinaonyesha wakiwa wako faragha wanafanya mambo yao. Sasa huyu Mwijaku amekuja amelihusisha, amelifananisha tukio hilo na la kwake, alafu akasema kwamba mwanamke alisambaza video za utupu za faragha ili niharibikiwe, na alidhamiria kabisa kunichafua sababu alikuwa anafanya media tour kabisa na kujiliza. Yeah, of course inasemekana kwamba binti yule bwana alilia sana kwenye media akiwa anadai kwamba zile video Mwijaku amemdhalilisha, ameziposti na nini na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kwa mujibu wa Mwijaku yeye anasema kwamba haikuwa hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba nilishukuru sana mahakama ilitenda haki, leo Mungu amelipa kwa matendo aliyoyafanya kwa nia mbaya juu yangu. Hivyo basi nachukua nafasi hii kumpa pole Diamond. Na ndio ujumbe na ndio uje ujue kwamba wanawake sio watu wazuri. Badilika na kuwa na badilika kuwa kama mimi, tulia na Zuhura, acha msemo, acha msomo, acha ujuaji. Wanawake ni viumbe hatari sana. Kwanza kabisa dem mwenyewe wa kawaida tu hajui, dem mwenyewe wa kawaida tu hata sijui ulifuataga nini na wewe da. Ameandika hivyo Mwijaku. Sasa Mwijaku hakuishi hapo, ina maana kwamba amempondea mpaka yule demu ambaye Diamond alikuwa anachepuka naye pembeni huko ya Zuchu. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond anasema kwamba demu mwenyewe wa kawaida sijui hata ulipendea nini. Alafu akamalizia kwa kumsikitikia na wewe da. Alafu akasema kwamba pole sana mdogo wangu, pole sana, yatapita tu. Hiki ndio kipindi cha kusikiliza ule wimbo wako sasa wa yatapita, nenda mahakamani haraka. So Mwijaku amekuja amemshauri hivyo Diamond kwamba aende mahakamani haraka na haya yatapita, lakini pia amedondosha dongo kwenda kwa yule mrembo ambaye Diamond alionekana akiwa amechiti naye. Yani yule mwanamke ambaye Diamond alionekana yuko naye kwenye mahusiano naye kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo situation ilivyo kwa mujibu wa hii issue, na wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na ujumbe wa Mwijaku kwenda Kwa Diamond kuhusiana na hili ambalo Diamond limemkuta, video zake za faragha zimevuja huko mitandaoni, Mange ameziposti. Miss Renia anasema kwamba bwana, mnaosema kwamba video za miaka 2 nyuma alikuwa na Zuchu, yes but walishaongea wakayamaliza, why mnazivujisha leo? Kingine ni kwamba maisha ya mahusiano yana ups and downs nyingi sana, kikubwa uvumilivu. Hata nyie pia mnaojifanya washauri wa mahusiano ya watu pia mnavumilia mengi tu kwenye mahusiano yenu. Usikute hata Zuchu ana afadhali, ni vile tu sababu hamjulikani. Mwacheni binti wa watu afurahie wakati wake, acheni wivu, chuki na roho mbaya. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, pole, kwani amefiwa? Sema tu ni kwamba huyo Zuchu ana roho ngumu balaa. Kama kweli anampenda amuoe, ila kudate na wasanii ni kazi sana. Kama yale ya mashangingi yalimshinda Diamond, huyu atayaweza? Kama yale mashangingi yalimshinda Diamond, huyu ataweza? Diamond ni mjeuri sana, anajua kabisa Zuchu anamuingizia pesa sana za uimbaji. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana, leo ndio nimeamini kuwa wewe unajifahamu, sema tu huwaga unajitoaga ufahamu pamoja na sanaa. Umeongea point sana. Kwa mtu amemsupport Mwijaku kwa hicho alichokisema leo kuhusiana na hii situation ya Diamond na Zuchu. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, sheria ya tatu ya wanaume, kana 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 tena, well played. Kuna mtu hapa amekuja kumsapoti Diamond, alichokifanya ni kwamba ni mwendo wa kukana, ukibambwa unakana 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 mwanzo mwisho. Hiyo ni sheria ya watatu, hiyo ni sheria ya tatu katika kikao cha wanaume. Kwa mtu asema bwana, miaka 2 nyuma ulikuwa na Zuhura, au kuna mtu ameuliza kwa sababu bwana Diamond huwa anahudhuria vikao vyetu bwana, hapa alichokifanya yuko sahihi. Kwa sababu bwana, pole sana kwa mitihani kwenye maisha, lakini ukumbuke tu kwamba mitihani huwa haikosekani. Andrew Julius anasema kwamba bwana, umeongea point sana DC Mwijaku, ila hapo kwenye kusema kwamba demu ni wa kawaida, kiukweli mimi sijakuelewa. Pisi ile hata bila filter mwanangu inang'aa tu. Hii ni yani ile mimi ningepata mimi siku tuna date. Haya bwana, siwezi kuendelea, naona hapo maneno mengine aliyokuja kuandika kidogo ni mazito. Kwa mtu hapa anaitwa Muki Lucas anasema kwamba bwana, ukweli ni kwamba Diamond ndio mfano wa wanaume wote wengi humu mnaomsema Zuchu ni king'ang'a, lakini kwa kuwa nyinyi sio maarufu hatuwajui huko, ndio maana mnapata nguvu ya kuja kuwasema watu hivyo, ila ukweli ni kwamba wanawake wengi sana mko na wanaume washenzi na hamuwezi kuwaacha mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.